Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mbele yako hapo bwana ni Mama Salama. Huyu mama ndo aliyetusaidia bwana yule mwanga kapote. Kwanza hongera.
Asante.
Na tumevuka mwaka.
Tumeuvuka. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kuuvuka mwaka na kuanza mwaka mwingine.
Tumevuka mwaka lakini vile vile tumeanza kwa amani kwa sababu yule mchawi hayupo.
Yaani mpaka raha. Jamani raha kwa sababu hata nyinyi wenyewe hamkutegemea kwamba Mama Khadija anaweza akatuepuka. Japo kuna saa tuna misi eka eka zake bwana. Kwa hiyo yule mama naye alikuwa na raha, nyinyi wenyewe mlikuwa mna enjoy. Ilikuwa vitu ni bumper to bumper. Mama Khadija ukija leo katoa tukio hili, kesho kafanya hili, basi mtaa ulikuwa unaamsha. Ila mwache tu akaekae kwanza huko. Maana huko mtaani alikuwa anawapa watu eka eka. Kuna wengine alikuwa anatupa story ili tuweze kuwaletea msikie. Ehe, sasa kuna wengine huku mtaani hawalali. Wanachezeshwa kajabazongo, wanabebeshwa michanga, haijulikani anajenga au anafanya kitu gani. Yaani kwa hiyo kuna wengine walikuwa hawapati raha. Raha mnapata nyie mnaosoma comment tu, mnaosoma si comment, mnao subscribe. Lakini wengine huku hawalali kwa mambo ya Mama Khadija.
Ulimuweza bwana mpaka ameondoka.
Ni katika Ubabiloni 5. Ukishakuwa Babiloni unatakiwa wewe mwenyewe ujikubali. Kwa mimi ni amri moja tu. Unaenda shamba uendi. Sababu shobo za kunifuata kuja kuniomba msamaha kazileta mwenyewe. Na mimi nikaona msamaha wangu lazima aende Mwanalumango. Kama kaenda kwa nia ya kulinyu na msubiri.
Hiyo ndio wasiwasi wetu, asije akawa ameenda huko kaenda kufanya mambo.
Ana mimi ndo namuelewesha kama kaenda kwa nia ya kulinyu anataka wape waganga faida aende. Maana huwezi kumkatalia yule ajulikani yule yupo kama kinyonga. Pale unamwona ni wa kijani. Angalia raundi ya pili unaona kama kuna jivu kumbe kinyonga kishajibadilisha rangi. Kwa hiyo ndo tunachohofia kwa yule jamani. Mimi hofu yangu ni hiyo. Na adui yake mkubwa ni mimi. Si mnaelewa? Mimi ndo adui namba moja wa Mama Khadija. Akitaka kufanyaga vimbwanga vyake lazima aanze na familia yangu.
Unaonaje kwamba anaweza akakuweza tena sasa?
Siwezi kuusemea moyo kwa sababu mambo kuzidiana. Unaweza ukajikuta unaenda wewe kwa mganga, mke mwenzio naye anaenda, dawa zako zikawa hazina nguvu, zikaenda za mke mwenzio zika trend. Kwa hiyo vitu hivyo vipo, nguvu mambo kuzidiana. Siwezi kuusemea sana, aniwezi mara bu. He. Maana pua zote zimeangalia chini jamani, eka eka. Oh. Na Mwanalumango kwao napo inaonekana kuna sehemu pambe huko. Alafu kule sino mizigo yake ya uchawi anahifadhi kule. Na hata bibi yake alomwachia mikoba anapatikana kule. Kwa hiyo huyu anaenda kuongea vizuri na yule bibi kwamba anataka kurudi kwenye chama. Hayo ni mawazo yangu jamani. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua anataka kufanya nini mpaka eti kakubali Mama Khadija kama vile kaelekea kibla.
Katulia mwenyewe lakini sasa mmeona
Tena kanyoosha, ni yeye yuko lazi mambo ni huko. Hapana, yule ana kitu. Kamfuata yule bibi yake aende akalinyu.
Mtaani vipi sasa kidogo kumetulia sasa?
Mtaa kama unavyouona umepoa. Au unaeka eka. Kibirigizi Khadija ajulikana alipopotelea. Mama yake ndio yuko Mwanalumango. Basi mtaa uko fresh tu.
Mnatushangaza. Hakuna hata wale wachawi wa nani wale wana mabao walikuwa wanashirikiana na Khadija wale.
Yaani mchawi wake mwingine si yule mama nani sijui anaitwa Mama Hassan. Sijamuona na yeye. Sijui ameenda wote kulinyu. Sijamuona ukweli wa Mungu.
Wakarudi kasi.
Ndio maana nakwambia Mama Hasani sijamuona, japo mwishoni waliondoka walikuwa wana bifu lao la ugomvi wao wa mambo yao. Lakini simuoni hata Mama Hasani mwenyewe.
Unaonaje kulikuwa kuna umuhimu wa Mama Khadija hapa au aende tu?
Sasa umuhimu wa nini? Mama Khadija alikuwa na umuhimu gani hapa? Kuna biashara useme anafanya watu wanaimisi zaidi ya kuwaroga, kuweka watu leo juu kwa wanakula tambi. Hana faida.
Watu wanasema bwana we Mama Salama amefunga mpaka maswamta, Chuda ni magonga maswamta ili ufuatilie mambo ya watu.
Kwani shilingi ngapi? Alafu nyewe na wahusu nini hiyo chudani? Kuna mtu ashaye kunipa mtaji? Toa mtaji uone kama biashara iendelee. Hapo mpaka mnaona mtu kafunga, so anapenda mtaji kushnei babuji.
Uliishaje mtaji?
Mtaji unaisha kwa staili moja tu ya marejesho. Hauna design mbili. Design yake ni moja tu ya mtaji. Marejesho ya kibamba basi ujue na wewe tena hela huna.
Kwa kweli ndio biashara ukaamua ufunge. Watu wanasema umefunga kwa sababu ya umbea, kumbe ni umeishiwa mtaji.
Mtaji, wanipe mtaji waone kama umbea nitauendeleza. Alafu mimi umbea, kwani mimi umbea wangu unajua una faida eh? Kwa sababu hata ulikuwa mjui Mama Khadija nimekutrendishia. Au nataka nianze kutrendisha na wachawi wapya. Wako kibao. Usi niliwaambieni mwanzo wa mwaka nina vitu pambe. Sasa safari hii kuna huyo mmoja namuona anaingia ingia kwenye 18 zangu, anaingia na kutoka. Jamani, namwambia kabisa mimi kazi yangu ni kutrendisha mitandaoni. Kwa hiyo akae makini. Namuona kabisa anavyokuja tangia jana, juzi, majuzi, huyo dada halali. Nikamwambia kayashindwa Mama Khadija hapa utaniweza. Sijataka kumlopokea sana, napambana naye kiroho.
Nani huyo?
Oh. Mchawi mpya huyo unavyokuambia. Sasa Mama Khadija ndo anamtumia, sijaelewa.
Okay, Mama Salama vipi lakini sasa tumeanza mwaka, mipango mingine tukiachana na Mama Khadija, kuna mipango gani?
Mipango ya kimaisha.
Kimaisha kwa ujumla.
Mipango ndio hiyo jamani, machuda ni maswapta haijafungwa kwa kupenda. Kama mtu ananipenda na ananijali, Mama Salama niache umbea nifanye kazi za msingi za kujenga taifa. Mtaji wangu hauna hata mbwembwe, 50,000 tu.
50,000?
Kwani vitu vya kula kula wafikiri vina mbwembwe? Havinaga kasheshe jamani, 50,000 mtaji pambe.
Hapo ndani tunategemea tukute nini na nini?
Hapo Chuda ni Maswapta. Asubuhi kutakuwa kuna vijisupu. Mchana kuna viugali vya jero. Vidagaa vinarashiwa rashiwa pale inakuwa 700 ile. Havina bei. Sitaki vitu vya kuumiza watu akili. Vya kawaida ambavyo havina eka eka. Havikuweki roho juu. Havikufanyi kama umefanya nini umemnani shehe. Haka mambo yako vizuri tu.
Kwa hiyo ndio vyakula hivyo viwili tu.
Vyakula sana sana mimi nachopenda sababu mimi sinapenda ngumu, kwa hiyo vyakula vyangu vikubwa ugali. Na sasa hivi nina mchezo mmoja, ningeenda kwenye shughuli na nunua box langu la smart nauza. Ila mbili ni faida, mbili na kunywa mwenyewe. Sitakagi mambo mengi. Yaani kichwa changu hakipendagi stress. Jambo linaloitwa stress kwenye akili yangu, sitaki kujichosha.
Hawa watu wanaohusiana na mambo ya fedha hiyo wametoa bwana makadirio, wanasema mwaka huu utakuwa ni mwaka mgumu sana kwenye upande wa fedha.
Kivipi?
Unajipangaje Mama Salama? Wanakuambia kutakuwa kuna mambo magumu sana kwa sababu mataifa yale makubwa ya Marekani na China wameyumba kidogo kiuchumi.
Kwa hiyo tutakuwa hatuna hela.
Yaani kutakuwa kugumu vibaya mno.
Sasa unatafuta sisi tukope. Sasa hela hamna, unafanyeje? Haya, huo mkopo unakopa unarejesha na nini? Bwana Mama Samia fungia mikopo. Bora tufe njaa. Maana tutatufomati ubongo. Mungu katusamee mwaka uliopita mpaka tumeumaliza hamna mtu aliofilisiwa. Watu wa mikopo nadhani nikisema kufilisiwa wanaelewa. Jamani hamna. Kweli tena mwaka huu tuanze na kaka za kufilisiana. Vitu vyenyewe unavinunua kwa vifurushi. Masahani unakopa kwa waha. We, hebu Mungu atuache tu jamani. Hapana, fungulia tu hizo China na huko Marekani, mambo yaende sawa. Au nyewe mnaonaje? Mzeni tuna shida ya hela. Sasa wakisema hivyo mtatufanya makampuni ya mikopo yatatufilisi, maana tutakuwa tunakopi na kupesti.
Kopa huko unahamisha huko.
Sasa hiyo mbaya hiyo.
Unahamisha deni.
Yaani unalitoa huku unaliweka huku, unalitoa huku unaliweka huku, hiyo mbaya hiyo.
Lakini ndio hivyo bwana, wameshatoa taarifa hizo kwamba mwaka huu bwana utakuwa ni mwaka mgumu sana kwa upande wa hela.
Ama sio watengue hiyo kauli, sijaipenda kabisa.
Sasa watengue vipi watu wao wana
Sasa wao wameonaje? Kwani zile hela sisi wanatugaga? Au wanataka kuanza kugawa?
sijui sasa, lakini wamesema itakuwa
Kama mnagawa sisi tunalizika na hizo hizo ndogo, nafikiri mimi kama sitaki hata hela nyingi. Nataka laki tu. Kwa hiyo hizo hela nyinyi msitugaie nyingi nyingi, tugaeni tu kidogo kidogo tutalizika. Kama mnataka kutugaia, lakini msituanze kutuambia hivyo mkayumbisha uchumi. Unajua maneno mengine yanayumba, yanaumba.
yani dynamism ya uchumi wa dunia haiendi kwa sababu ya kwamba ya mkosi au kwamba sijui mtu ukae uombee, kwamba ukae uombee kabisa bwana tunamwomba Mungu. Zile zinaenda kwa hesabu kabisa kwamba kwa sababu mataifa kama China na Marekani uchumi wao unayumba, basi kuna vitu vitaenda juu sana. Kwa mfano mafuta, ile inavyoenda inakuja kukufikia wewe. Hiyo ndio dynamism tunayomaanisha.
Aha.
Ndio
Kwa hiyo hiyo dynamism. Sasa hiyo dynamism, si dynamism mpaka dynamism. Hiyo oya, msituambie hivyo bwana, hebu kaeni vizuri. Sisi mafuta. Afu mimi naona hata mngepandisha pombe ili walevi wapungue. Ila kwenye vyakula msiwabane hivyo, mnatuumiza. Kumbukeni vyakula tunalisha familia, wengine si wajane.
wao wanachodai kwa sababu pale yakishapanda mafuta haya ya magari, Yakishapanda yale, si ndio usafirishaji unapanda, uzalishaji viwandani unapanda, maana yake ndio sasa ndio uchumi, mambo ya fedha yanakuja kuwa magumu hapo.
Ah, kumbe mafuta yenyewe mafuta ya gari.
Ndio.
Sasa utateseka wenye magari, mimi nina gari.
Vitu unavyonunua au unavyokula vinasafirishwa kwa gari, Mama Salama.
Ah, hiyo mbaya hiyo. Hiyo sio nzuri, hiyo mbaya. Kumbe vitu tunavyonunua vinasafirishwa kwa gari.
Hata viwandani vinazalishwa na mitambo, ile mitambo inatumia mafuta.
Mafuta ndio. Da.
Na umeme nao, ile mitambo inayofua nayo inatumia mafuta.
Umeme unatumia mafuta kumbe?
Wanavyofua vile unatumia kuna mafuta yanatumika kule.
Kwa hiyo ni eka eka, mafuta yanapatikana kila mahali jamani. Ah, mimi bwana namuomba Mungu nisikwame, nisikope. Hiyo ndo kauli yangu mbiu ya mwaka huu. Sitaki kujua uchumi umepanda wala umeshuka. Kikubwa tu wanangu tonge liende kinywani. Hilo ndo ninalotaka kumuomba Mungu. Kwa sababu gani? Tumeteseka sana mwaka jana jamani. Mimi mpaka nimeona kuna mtu kaonyesha clip eti kasemaje eti huu mwaka kana ujua. Ina maana ni huu ni kama ule. Ah, mimi usiujui. Huu mpya.
Mwaka mpya huu.
We huu mimi siujui, huu mpya ndio nimeuona leo. Huu mwaka huu nimeupenda hatari. Alafu naona kama una neema neema. Japo kuna kaugumu, baba mpaka sasa hajatuma hela. Lakini kuna neema. Nauona kabisa, naiona nuru fulani.
Wewe unawapigaga shit wewe wasitume.
Ah ah, hela watume, ila shobo sitaki.
Unakataga shobo lakini hela bado
Hela ni lazima. Sasa sinalea watoto. Watoto.
Ndio.
Issue ni watoto.
Okay, Mama Khadija vipi? Utamani hata arudi kidogo labda aje wachangamshe changamshe tena.
Mama Khadija simtamani kwa kweli, kwa sababu anawaweka watu wanakuwa hofu. Yaani Mama Khadija siku akiwa anashuka kama ni pale Tabata, akiwa anashuka kwenye gari tu, taarifa watu wanakuja huko kama vishada, hadi mtu anakodisha bodaboda kuja kutoa taarifa Mama Khadija anakuja. Sasa kwa nini watu waishi hivyo kwa kuogopa? Hebu kaa kwanza Mwanalumango bwana kidogo na wewe. Kaa kaa uko lima maembe hayo, vuna vuna maembe, ndo msimu wake, unaenda ukingoni. Fanya hivyo Mama Khadija, usirudi.
Alikuwa anawachangamsha lakini anawapa hapa mastori mbalimbali.
Ah, kwa watu chosha babu wewe. Kila siku mtu ulali na kazi ya kupitia stori za Mama Khadija, ndio maana nimeona nimefunga, naonekana nimefunga Chudani Maswapta kwa sababu hiyo. Kumbe Chudani Maswapta imefeli.
Taji tu.
Oh, ni mtaji jamani.
Mambo mengine ni magumu.
Andazi gumu hili.
Okay, lakini tukifanya kazi kwa juhudi, si unaona kabisa kuna dalili za kufanikiwa.
Sasa wasiseme uchumi utayumba. Kikubwa pambana ufanye kazi. Umenunua gari lako, lazima gari litumie mafuta. Kwa hiyo unasikia mafuta yanapanda. Kwa sasa magari mtayapaki uani yashike kutu. Ho.
Okay, tunapoelekea labda kwa sababu tunaelekea mwishoni, tuwashauri na wenzetu wale ambao wanakuwaga wambea wapo busy na kuta mtu anafunga mpaka biashara zake kama wewe tunavyosema hivyo, mbea unafunga biashara, unawaambia jamaa.
Sasa unajua kuna umbea mmoja hivi. Yaani ule umbea, wewe una magonjwa yako. Una matatizo yako. Ni kitu gani kinachokufanya usikae nyumbani ukanywa dawa kwa wakati? Una kazi ya kusimama barabarani kutrendisha umbea usio kuhusu. Alafu na kwanza kwa nini ukae umdiskasi mtu? Hebu fanyeni maisha yenu basi. Mbona maisha yanawezekana? Nasikia uchumi unapanda. Sasa kaeni fanyeni umbea, muone uchumi utakavyowapandia mpaka kichwani. Maana uchumi haunaga baya. Uchumi ukikasirika unachafukwa. Tunarudi kama mwaka ule.
Wanasemaga vyuma vimechana.
Yaani mwaka unajikuta mwaka unaujua.
Mwaka ni ule ule kabisa.
Yaani unakuwa mwaka hujabadilika chochote, umebadilika namba tu. He. Sasa fanyeni umbea muone shughuli yake.
Mbea tuache jamani, tufanye kazi kama mama yetu anasema kazi iendelee.
Kazi iendelee, kauli ya rais. Kazi iendelee. Acheni umbea. Umbea hauna faida. Umbea ni eka eka.
Okay, Mama Salama, kwa sababu tunaelekea mwishoni, vitu kama hivyo. Mwaka jana tumepigana na ile shetani Mama Khadija na mpaka likaenda kwao. Tutegemee sasa hivi kidogo Baba Salama atapatikana.
Baba Salama wa nini? Achana naye huyo. Alafu mambo ya wanaume hapa achana naye. Hapa waza tu uchumi tunaufanyaje? Au mambo ya Baba Salama nani achana nao hao. Au ndo wanazidi kutia stress, watafanya uchumi uyumbe mpaka kwenye vichwa. Sababu wewe baadaye ukaa ufanye maisha unaanza kuwaza, oh baby wangu sio yuko wapi? Haya mwanaume hajarudi mpaka saa 6, mimi si ndo nitarudi asubuhi. Ya nini? Mimi nataka hizo mambo.
Kwa hiyo sasa tunategemeaga bwana Baba Salama hapa mwishoni, bwana Baba Salama atapatikana.
Kwa nini? Mimi sitaki Baba Salama. Sio Baba Salama, sitaki mwanaume aina yoyote, sitaki shobo. Shobo na wanaume ndo sitaki. No shobo.
Tukajua labda tutaona kwa sababu mambo anasema magumu, basi sasa atafutwe aje fast awasaidie.
We, wa nini? Sitaki kabisa pressure.
Mimi au mabomu ya nyuklia, hao wanaitwa bomu ya nyuklia sasa hivi wanaume wanaitwa mabomu ya nyuklia. Yaani lile ukiliona ni psychological bomb. Yaani linalipuka sehemu yoyote. Alafu alifungwa alitoa hata dakika, likiamua kulipuka hapa ni bu, imeisha hiyo. Chana nayo. Wenye ndoa zao wadumu, ambao tuko masingo mama, kubalini usingo wenu, basi maisha yaendelee.
Na kipodozi vipi sasa? Vitakuwa vivuki tena kwa sababu watu watakuwa wasafirishi vimepata.
Vipodozi vitavuka hata kwa njia za panya. We, kuna vitu vinashindikanaga lakini sio vipodozi. Utasikia mafuta yameshindikana kuingia lakini sio vipodozi. Vipodozi viko vizuri sana, viko faster kwenye kupitishwa. Napitishwa hata kwa pikipiki.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Salama. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Jamani mjipe.